Jina langu naitwa Mchungaji Dr. Chubwa Vitus Gwanko. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja EAGT Sinza, lakini pia ni katibu wa kanda ya Mashariki. Leo hii tumekuwa na hitimisho au kilele cha kongamano la CWI. CWI ni kifupisho cha Chipukizi wa Injili. Katika kanisa letu la EAGT tunakuwa na idara mbalimbali, kurugenzi mbalimbali. Sasa mojawapo ni kurugenzi ya watoto, na ni katika ngazi tofauti tofauti, kuanzia kanisa la Mahali Pamoja idarani kuna CWI, tunakuja pia jimboni tuna CWI Chipukizi wa Injili, kisa katika kanda tuna CWI. Kwa hiyo leo tulikuwa na CWI kanda na leo wamehitimisha, lakini mimi kama ambavyo nimejieleza ni katibu wa kanda na walituona viongozi katika kurugenzi wakawa, kwanza hii ilikuwa ni wiki yao kukutana, walimu wa watoto walikuwa wanafundishwa na kupewa yanayohusu katika taaluma yao, na pia na mimi nilibahatika kuwa mwalimu mmoja wao kwa somo la maadili ya walimu. Sasa leo walikuwa wanahitimisha, na kikubwa zaidi leo wakahitimisha kwa changizo, tuwashike mkono kwa maono mazuri walio nayo, wanataka kuanzisha kitu ambacho kinaweza kutunisha mfuko wao. Unajua wao wanachama wao kama watoto hawana pesa, ni hizi ndogo ndogo wanategemea kwa wazazi wao, labda sadaka. Lakini ili kama kurugenzi ni chombo kijiendeshe, lazima sasa watafute namna, na tumefurahi sisi viongozi wa kanda kuona kwamba idara hiyo ina mambo mengi mazuri ya kufikiria. Kwa hiyo leo kulikuwa na changizo na bajeti yao ilikuwa ni kama shilingi milioni 28, lakini wamepata kwenye milioni karibu 16 hivi. Unaona, kuna wengine ambao hawakuwepo, watafikiwa kwa kuwapigia simu. Mimi naamini kwamba hizo zitapatikana. Asante. Hiyo ni unajua leo sisi tunapita katika umri wangu, ukiniangalia hivi mimi ninapita, na lazima tunapopita walio watoto leo baada ya miaka 10 20 watakuwa sio watoto, watakuwa ni watu ni vijana na baadaye ni watu wazima. Kwa hiyo wao ndio watakaoshika ofisi kama hizi. Ukija Mungu akikujalia ukaja miaka kama 30 ijayo kwa mfano, mimi sitakuwepo kwa vyovyote vile, na atakaye kuwepo ni yule ambaye leo tulikuwa naye kama mtoto tu. Kwa hiyo sasa hiyo kurugenzi ya watoto ni moja wapo, kwanza ni kuwajali watoto, ni kuwajaribu kuwasukuma mbele ili baadaye waje wachukue nyadhifa zetu. Watakuwa ndio wachungaji, watakuwa ndio maaskofu, watakuwa ndio viongozi wa kanisa moja. Lakini ya pili, watoto lazima tuangalie sana, si tu katika kanisa, hata katika taifa letu wanatakiwa sana, ndio watakao kuwa nini, makatibu kata, wabunge, mawaziri na pengine hata marais, hakuna anayejua. Sasa unaona kwamba tusipoanza nao mapema kuwafundisha, Biblia inasema kwamba ukimfundisha mtoto kingali mdogo hawezi kusahau kabisa. Unajua na wewe kama ubongo wa mtoto unanasa haraka haraka sana. Kwa hiyo ndio hivyo na. Lakini pia tunajua kwamba tunatakiwa kufanya hivyo kwa sababu gani? Shetani anatafuta sana watoto. Tangu zama za zamani katika Biblia, Farao alimtafuta Musa. Lakini pia Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa, Herode mfalme alimtafuta Yesu. Kwa hiyo tunakuwa nao karibu kuona kwamba wale wanaweza, tusipokuwa nao karibu kuwapa mafundisho ya neno la Mungu, wanaweza kapotea. Na hao hao ndio watakao kesho majambazi, ni wavuta bangi, ni kunywa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunakuwa nao kwa namna hiyo, lazima ni chombo au idara kama ambavyo nimezungumza nyeti ya kuangalia, na tuanze nao wakingali mapema.
Nashukuru kwa jambo hili. Jambo hili ni matokeo ya changamoto tunazokutana nazo katika idara hii ya watoto. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa chombo hiki cha habari Global kwa namna mnavyofuatilia matukio na kuhabarisha watu wengi wanapata habari nzuri kutoka kwenu. Jambo la kwanza kabisa ni kushauri na kufundisha watoto kwa namna ya kimungu zaidi, kwamba waache kufuata njia mbaya, wafate njia njema. Sasa tunafundisha walimu ili walimu nao wakafundishe makanisani na kufata habari nzuri njema na tabia nzuri zinazopendeza watu. Kwa mfano, tunawaepusha na madawa, tunaepusha na changamoto za unywaji wa pombe kupita kiasi, lakini pia tunawaepusha Na mambo ambayo ya madawa ya kulevya. Tunaepusha na vitu vingi ambavyo havipendezi kwa maisha ya watoto. Tunawalisha watoto, neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tunajikita zaidi kwenye mafundisho ya neno la Mungu, na tunaamini neno la Mungu lina nguvu mno kuliko kitu chochote, kwa sababu tunaamini neno la Mungu ndio liliumba vitu vyote. Kwa hiyo tunaamini neno la Mungu likijaa ndani ya moyo wa mtoto, mtoto huyu atafundishika na atakuwa faida kwa taifa na familia pia. Kwa hiyo mtoto huyu tunalenga sana sana mtoto. Kwa hiyo tunapowakusanya walimu tunawafundisha ili kusudi na wao wakafundishe kutokana na rika husika. Kuna rika miaka 3 mpaka miaka 5 wana saikolojia yao namna ya kufundisha. Kuna miaka 6 mpaka miaka 8 kuna saikolojia yao namna ya kufundisha, na kuna miaka 9 mpaka 11 kuna saikolojia yao pia kufundisha. Ili mtoto akuelewe miaka 3, unahitaji kuwa na elimu kubwa ambayo itamfanya mtoto akuelewe, akusikilize na akuelewe. Kwa hiyo tunajikita katika mambo haya ili taifa letu lisiangamie hapo baadaye na tabia ambazo kwa kweli ambazo hazipendezi.
Kwa majina naitwa Askofu Philemon Kamwadi Firi, ni makamu askofu wa kanda ya Mashariki, kanisa la EAGT. Nachunga kanisa langu liko Mikocheni A, ndio niko pale kama mchungaji. Kwa swala hilo, kwa nini kunatokea watoto wengi wa mitaani? Kuna sababu nyingi zinazosababisha kutokea watoto wengi wa mitaani. Mojawapo ni wazazi pia tunahusika, kutokuwa karibu sana na watoto wetu, kutokujali sana watoto wetu, kutokujua mahitaji ya watoto wetu. Tunawasha tu, mwisho wake wanafika mahali wanatafuta mahali pengine pa kupata majibu yale yanayowasibu. Kwa hiyo wazazi kwa sehemu tunahusika. Pili, utandawazi nao. Utandawazi nao utakuta wakati mwingine huyu mtoto anakwenda kwa majirani kuangalia TV, anaangalia vitu vingi kule vinavyomletea ushawishi wa kutoka pale nyumbani, akijiona kama yeye anaweza hata kujitegemea. La tatu ni marafiki wasiofaa. Kuna marafiki wasiofaa, akisikiliza maongezi, mashauri ya marafiki wasiofaa kuliko ya familia alikotoka yule kijana, ni sababu mojawapo ya kumsababisha huyu mtoto atoke akawe mtoto wa mitaani. Kwa hiyo kuna sababu hizo tatu. Kuna wazazi wanahusika, kuna utandawazi pia unahusika, na marafiki wasiofaa pia wanahusika. Tufanye nini? La kwanza la kufanya ni wazazi wawapende watoto. Wazazi wawe karibu na watoto. Hata kama wazazi wanafanya kazi wanarudi saa ngapi, kwa sababu kuna wazazi wengine wanarudi nyumbani watoto wameshalala. Wanatoka nyumbani alfajiri watoto hawajaamka. Muda wa kukaa na watoto utakuwa hamna. Kwa hiyo la kwanza wazazi tujirekebishe ili tuwe na muda na watoto. Tuwapende watoto wetu. Alafu tukiwapenda watoto wetu tutakuwa na muda wa kukaa nao na kuambia hili ni baya, hili ni baya, na kuwaonyesha matokeo ya hayo ambayo wanataka kuyaendea. Naweza kawa ni msaada wa wale watoto kutoka huko. Mimi nadhani sababu kubwa wazazi turudi kwenye msingi ule wa zamani. Msingi ule wa zamani wa kukaa, mzazi kukaa na watoto wake, na pia jamii inayozunguka iwaone wale watoto, kwa sababu pia wazazi tuna mambo mengi. Sasa hivi kuna mambo mengi wazazi ambao tunakosea. Mtoto zamani ulikuwa mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Lakini sasa hivi hapana. Kwa mfano mtu akimkuta mtoto wangu anafanya mambo mabaya, alafu akamchapa na mimi nikasikia, mimi natoka pale kwenda kufanya ugomvi na yule. Wakati yule alikuwa anamsaidia mtoto wangu alikokuwa anaelekea kubaya. Sasa Imetoka sasa ule usema kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako, inaonekana sasa hapana, wa kwako ni wa kwako na wa kwangu ni wa kwangu. Hata kama wa kwako namuona anafanya mbaya, nisimfanyie lolote, kwa sababu nikifanyia lolote la kumrekebisha wazazi wake watakuja kwangu, itakuwa ni vita. Sasa tayari hiyo ni mmomonyoko wa maadili.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.